Ali Shabani Kamwe amezungumza kwamba utambulisho wa Aziz Ki ilikuwa sio maana ya X Factor, badala yake aliona Simba hawawezi kupata mchezaji ambaye ni X Factor ambaye pengine atashtua sajili za zilizofanyika, na amesema alifanya makusudi kuwakomoa mashabiki wa Simba kwa maana alijua fika hawataletewa mchezaji X Factor, badala yake akatambulishwa Mgunda. Pengine umesikiliza mahojiano yake.
Mgunda. Najua
Kauli hiyo Ally Kamwe Inamaanisha kwamba Simba wamekuwa ni ishazoeleka sasa kwenye kuzungumzwa pengine au mambo yao yanaonekana hadharani.
Namuelewa. Ya Ali hapo mimi namuelewa anachomaanisha. Unajua kuna muda unaweza ukaweka utani wa jadi, lakini Ali ameongea fact kwa sababu ilikuwa swala gumu sana Simba kuweza kumpata Feisal mpaka deadline siku ile ya mwisho iliyofika kufikia tarehe 14, dalili zilianza kuonekana kwamba sio rahisi Simba kumpata Feisal Salum kutokana na namna ambavyo jamaa ameongeza dau, mambo yamekuwa mengi sana. Kuna watu wanakubali pale Azam, mtu mmoja tu Yusuf anataki na thamani ya Feisal imepanda hadi bilioni 4 hadi bilioni 5. Imagine watu pale wanapambana wanapapatuana hivi kumsajili Feisal kwa bilioni 5, akaona warudi tu nyuma, waache waone itakuwaje huko mbele, lakini Yanga walishajua. Na nikwambie tu, nikuibie tu siri katika moja ya pigo kubwa ambalo Simba wanapigwa na Yanga ni kitu kimoja, siri za Simba zinavuja sana na Yanga wamekuwa wa kwanza kuzipata kuliko mtu yoyote yule. Sasa unaona kabisa kwamba Ali anasema hapo kwamba walishajua kwamba Simba hawezi wakampata Feisal Salum, walishajua ile X factor wao wanaitumia vipi ili kuweza kuwaongezea thamani. X factor walioanzisha ni Simba, wanataka mchezaji X factor mwenye X factor, kwa maana X factor player mpaka challenge ya kununua jezi 50,000 ikafanyika. Nimeona kuna watu sasa hivi wanataka kumwambia Jayrutty warudishe hela, sio aende hadi mahakamani. Yule jamaa kulijilipua mabomu anasema anaenda kwa Jayrutty kuchukua hela yake. Yaani watu wa Simba wameshachanganyikiwa na watu wa Simba sasa hivi wanachekesha kama sio ndugu zako, kusema kweli. Wana vituko sana. Sasa hizi wanaenda kutaka kudai hela zao, kila mmoja anaita press. Jana nimeona muhindi wa Simba mind anasema mwa pepewe, wanataka hela zao. Yaani of course Simba wana vituko. Imagine ndio ligi imeanza na wameshinda mechi yao, lakini wao wenyewe mashabiki wameanzisha ligi yao. So Ali anajua vitu vingi vya Simba na amesema hapo kwamba hawa walikuwa wanafahamu kwamba sio rahisi Simba kumpata Feisal Salum. So wao wakatumia kigezo cha X Factor ili wamtambulishe mchezaji wao Stephane Aziz Ki. Na ukiangalia no doubt Aziz Ki ni X Factor. Yaani huyo Feisal namheshimu sana kwa ubora alionao. Sawa? Mimi binafsi namheshimu sana Feisal. Na waga namwambia wewe ni one of the best top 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 player. Lakini when it is come to talent, oya, unajua Aziz Ki ni dunia nyingine ile. Ni kweli ukiangalia umri, but to me age is just number. Nishawahi kusema hata akiwa na miaka 33 34 yule anacheza mpira kwa sababu anajitunza. Yanga
Nilikuona unajua.
Nilipenda utambulisho wa Aziz Ki.
Ulijua Aziz Ki Anatambulishwa?
Factor. Nilikuwa najua ni X Factor. Stephane Aziz Ki. Na mimi nilifurahia kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kwetu. So ule ubunifu wa Yanga niliupenda. Nikasema ngoja nika experience nikaone hichi ambacho wamekibuni kina tija gani, lakini je, wataifanya kwa standard ipi? So nimefurahi, nikaenda kuangalia. Kilichonivutia cha kwanza ni kuona Yanga siku ile kwa wanacheza mechi yao dhidi ya Namungo na pale uwanja wa KMC ulifurika mapema sana, yaani full house. Mimi mwenyewe tu nilishindwa kwenda VIP. Kama uliona kuna video inatembea, Sekeli alishuti akiwa juu kule kwamba eti mimi nimezuiliwa kuingia sina kitambulisho.
Ndio. Hapana.
Anashindwa kuelewa mimi ni brand, yani mimi naingia popote, lakini pale niliheshimu utaratibu wao tu, kwa sababu of course watu waweza wakawa wameshajaa kule kwenye VIP, alafu mimi nimeenda late. Mimi nilikuwa nimechelewa pale, alafu nikaforce kuingia pale inakuwa sio sawa. So ni hata sijamjibu Sekeli. Unajua ni utani wao, mimi napendaga tu. Alafu wale washikaji, unajua ingekuwa sio washikaji hawezi kuchukua kitu alafu akaposti mitandaoni. Ni washikaji na mara zote sometimes wanaweza akwambia bwana, hii kitu wapi na posti mwanangu, anaweza akaja DM pale fresh. So walijaza, walifurika sana, na hata waandishi wa habari kusema kweli walikosa sehemu ya kuwekwa. Waliwekwa sehemu ambapo sio hadhi ya waandishi wa habari, yaani waandishi wa habari walirundikwa sehemu moja na mashabiki. So mimi ile pale nikaona kwa hadhi nilionayo kwangu sio sawa sawa. Nikaamua nitoke nikaenda kukaa sehemu tofauti kabisa, na by the way nikawa nachukua matukio pale.
Na nini. Nilipenda sana kwenye utambulisho walifanya kama ambavyo wachezaji wengi pia wanatambulishwa Ulaya. Stephane Aziz Ki nilipenda namna ambavyo walizima light, walivyozima taa zote, alafu Stephane Aziz Ki akaapia pale kwenye stage na namna ambavyo engineer rais wa klabu ya Yanga alivyomintroduce pale nilipenda, na namna ambavyo yeye pia alisalimia mashabiki, so it was wonderful, ilikuwa poa. Yani Yanga wamefanya kitu cha tofauti sana, na hii kiusema ukweli Aziz Ki wamemtendea haki sana. Unajua ni mchezaji ambaye alishakuwa naye, alishafanyia makubwa, akawapa mataji, kashachukua tuzo ya MVP pale, alishachukua tuzo ya top scorer pale kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kipekee kwenye ligi yetu ambaye amekuja akafanya makubwa. So Yanga wamemlipa of course kwamba bwana, ulikuja hapa ukafanya vizuri ukaondoka, leo umerudi, ngoja tukupokee kifalme, kwa sababu unafahamu Azizi alivyokuwepo Yanga, Yanga ilikuwa ina shine kwa sababu ya ubora wake na wanamhitaji ilikuwa of course mtu kama Stephane Aziz Ki kwa sababu ndo namba 10 aliyokamilika kwenye ligi yetu, na mimi najua baadhi ya vilabu vinasonya sasa hizi wanaumia, kwa nini amerudi huyu jamaa? Kwa sababu atakuwa anawalisha sana watu yule. Shalulile yale magoli yale ya kosa kosa ni kwa sababu pia hata pasi ambazo anapigiwa nyingi nyingi hapigiwi katika mazingira mazuri. Unakuta anapigiwa pasi ambazo ni pembeni kabisa mpaka aanze kutembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu alifesi goli. Lakini unapopata mtu ambaye ana uwezo wa kukupigia pasi kwenye box la mpinzani inakuwa safi sana. So Azizi ni mtu ambaye anaweza akawalisha washinde tu wao wenyewe na huyo Shalulile anaweza akafunga magoli zaidi ya 20 hata 15 hadi 20 msimu huu huu, kwa sababu mwenye kutoa assist za magoli amefika, mwenye shughuli yake amefika. Kama mfungi ninyi anafunga yeye. Usajili mzuri, ni kweli watu nimeona wanaponda wanasema Azizi ameisha, yule Azizi yule sio huyu wa sasa. Azizi hata akiwa na miaka 40 anajitunza yule mwamba, ana uwezo wa kukuofa kitu chochote tofauti na wachezaji ambao wapo. So ilikuwa nzuri na nafikiri idara ya habari ya Yanga ipewe maua kwa sababu walifanya ubunifu mkubwa na wakamuonyesha Aziz Ki thamani yake na wakampa heshima yake na hata jana uliona mazoezini kule namna ambavyo walimpokea. So kwa Yanga kudos, wanafanya vitu vikubwa. Hata ile live ya jana nilipenda live training yao walioifanya Kigamboni, walipiga viewers wengi sana na haijawahi kufanyika hapa Bongo. Inafanywa na vilabu vikubwa tu kule barani Ulaya. So wameinvest sana kwenye equipments, wana vifaa vya kutosha vya gharama, wana drones za maana kabisa. Leo Yanga wanaweza wakaamua tu wakafanya jambo lolote likaenda kwenye mitandao yao, na mitandao ya kijamii ile ile inaweza ikalipa wafanyakazi baadhi, kwa sababu mitandao sasa hivi na pesa. Muhimu ni ubunifu. So kudos to Ally Kamwe. Ally Kamwe amekuwa ni mtu ambaye ana brainstorm sana, yani ni mtu anafikiria, alafu akishirikiana na kina Priva, kina Alwatan pale, alafu ndo wanakuja sasa wale wataalamu wa kuedit na nini, wale wa kushika kamera na watu kama hao wamekuwa wakifanya kazi kubwa, wanapaswa kuigwa. Hawasemwi wala wazungumzi popote. Inawezekana ni kwa sababu Yanga wanafanya vizuri kwenye michuano ya ligi na michuano mingine, lakini kwenye upande wa idara, hasa idara ya habari katika masuala mazima ya digital, Yanga watengwe. Yani kwenye ligi yetu Yanga ni wako peke yao kabisa. Simba wana followers wengi, walianza muda mrefu, lakini hebu njoo ukiachana na Simba kwenye mitandao ya kijamii sawa?
Ndio.
Ukiachana na Simba Sports Club kuwa na followers wengi sana Instagram, Twitter na kwingineko na pamoja na Facebook, lakini pia YouTube Yanga wamewapiga bao. Yanga wameanza tu juzi wamewapiga bao. Of course Instagram ya Simba iko juu ina milioni 8. Yanga ndo kwanza wana milioni 5, sio anatafuta milioni 5, sio?
5.
Ukiangalia hiyo namba tu ya followers sio issue sana. Watu wanaangalia viewers wanakutazamaje kwa mwezi, wewe unapata kwenye ile engagement yako inakuwaje? Kwenye dashboard inasoma ngapi? Lakini kingine tunataka kuona matukio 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 matukio, yaani tunataka kuona unashtuaje nchi. Yanga walianza kushtua kwenye utambulisho wa wachezaji wao, sio wakumbuka kina wale Ture, yule Ture, yule Cheick Toure, wakaja wakamtambulisha Peter Shalulile live, sijui naelewa vizuri, ilienda sana eh? Ile yote inawafanya wawe active sana kwenye social media zao, lakini kuwaweka karibu mashabiki zao na klabu yao. So kudos kwao. Ally Kamwe anapiga sana mzigo pale kwenye kusema ukweli, lazima tuwape maua yao. Kwa sasa Yanga watengwe kwenye mitandao ya kijamii, Yanga watengwe kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukiangalia kwenye zile chat, baada ya mwezi waga zinatoka chat, nani aliongoza kutazamwa Yanga kwenye upande wa vilabu ndo mara zote wamekuwa wako pale juu, wanaongoza, wanashindana na vilabu vingine na wanashindana of course na channel zingine ambazo ni za media.
na wamekuwa wakiongoza
So wanafanya kazi nzuri sana.
Hapo jana amefanya mahojiano na Clouds Media. Devi, kwema?
Eh?
Kwema za siku.
Poa, mambo.
Naona umeulamba.
Eh? Unaangalia hadi chini.
Chuma.
Ala.
Mtu chuma kweli kweli.
Niambie.
Ah. Kule Yanga ulienda kufanya nini?
Yanga kwenye harusi yake na Hamisa amesimama masaa mengi, lakini imagine ametoka kwenye harusi na kesho yake akacheza mechi na akafunga.
Ndio.
Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Akasema sitaki, nataka nicheze mechi kwa sababu ndio alikuwa anataka kuondoka ondoka pale. So ni mchezaji mwenye maturity hali ya juu, komavu, talanta alionayo ni ya ukweli ukweli. Unajua kuna ile talanta ya artificial. Huyu jamaa ni pure talent, yani natural, amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Azizi he can score, he can assist na katika mazingira magumu ambayo unajua leo hii mechi imelala, Azizi anakupa hiyo, ndio maana halisi X factor. Alafu uthubutu, kumbuka Aziz Ki amethubutu, amecheza Young Africa, amecheza ASEC Mimosas. Kwanza ametoka kwenye academy ya Spain huko. Kwa hiyo ni mtu aliyopitia kwenye misingi ya boli. Kapita kwa Julien Chevalier pale ASEC Mimosas akawa MVP, Yanga amembeba. Msimu wake wa kwanza ulisuasua, akaja akawaka msimu wa pili. Ametoka ameenda hadi FIFA Club World Cup na Wydad Casablanca, experience na exposure hiyo. Anatoka hapo anaenda Al Ittihad ya Libya pale. Amerudi tena Yanga. Ina maana ni mchezaji ambaye kwanza anapenda Yanga, hiyo number one. Ina maana kama ni kitu Simba angeweza kumsajili kwa sababu 1.5 bilioni 3 kumchukua kumrejesha nyumbani, Simba hiyo hela asingekosa. Lakini yule jamaa tayari ana mapenzi na Yanga, yani yule tayari ashakuwa mwanachama tena wa Yanga. Yanga wanaendelea kukusanya wanachama wao, wanajua namna ya kuwalea wachezaji wa kigeni, kuishi nao vizuri, kuwapa ile value au thamani ambayo wanaitaka. Leo Diarra tayari ana kadi ya wanachama, anatakiwa na matimu kibao, lakini Diarra huyo haondoki. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi naye vizuri. Labda wengine hawalipwi mshahara vizuri, watacheleweshwa, lakini hawa wa kigeni wenye potential na wanajua kabisa hawa wanatusaidia, wanatupa makombe tunayotaka. Yes, kwa sababu kuna sometimes ukiangalia Yanga anafungwa kabisa hapa, Diarra ana punch, anapangua, anaamua mechi, kwa hiyo anaamua mataji. Na sio tu viongozi wa Yanga watamlipa, sijui watampa hela anayotaka, sijui posho. Kuna watu nje wanampa mabonus na mizigo ya kutosha, watu wanamuingizia tu pesa. So Azizi amerudi nyumbani na ni talent kubwa sana. Najua Yanga wanarudi kwenye ubora wao, nawaona kabisa watasumbua sana ligi kwa sababu wana maturity players, wachezaji ambao wako mature, alafu wana juniors player, wale wachezaji ambao ni talanta ambazo ndio zinakuja zinaanza kutengenezwa. Hizo talanta haziwezi kwenda kama hakuna watu kama kina Stephane Aziz Ki, kina Diarra pale. So kudos kwa Yanga.
Nataka nimalize na wewe vitu viwili. Moja, Kauli ya Ahmed Ally pengine ndio moja ya mtu ambaye anasikilizwa zaidi na Wanasimba baada ya kutuliza hichi ambacho kinaendelea, na akadai kwamba wale ambao wanafanya press pengine wawaachie sasa wale wanaowatuma pengine wazungumze kile ambacho kinawasibu na
Maliza tuondoke. Kuhusu nini?